Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky athibitisha Urusi kuanza awamu ya pili ya mashambulizi nchini mwake. Mbunge katika eneo la Ituri na Kivu Mashariki mwa DRC asitisha ushirikiano wao katika kongamano la kujadili kuendelea kwa hali ya hatari na udhibiti wa jeshi.
Hali la dharura limeandaliwa ili lije limalize vita, lakini imeonekana kama hali hilo limeshindwa kumaliza vita. Hali la dharura liondoshwe.
Na jeshi nchini Afrika Kusini lapeleka zaidi ya wanajeshi wake 10,000 katika jimbo la KwaZulu Natal lililoathiriwa na mafuriko makubwa. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Ukraine inasema Urusi imeanza kushambulia mashariki mwa nchi hiyo. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Rais Volodymyr Zelensky alisema anaweza kuthibitisha kwamba vita vya eneo la Donbas vimeanza. Wakati huo huo, kiongozi wa wanajeshi wa Ukraine katika bandari iliyoharibiwa ya Mariupol amewataka viongozi wa dunia kupanga njia salama kwa ajili ya raia 1,000 wanaojificha kwenye kiwanda kikubwa cha vyuma. Ofisi ya meya ilisema wengi wao ni jamaa za wapiganaji. Jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza saa chache baada ya shambulio la roketi la Wapalestina dhidi ya Israel. Milipuko ilisikika katika eneo la Khan Yunis. Hakuna taarifa zozote zilizowasilishwa kuhusu majeruhi. Hili ni shambulio la kwanza la aina hiyo kutoka Gaza katika kipindi cha miezi 7 na inafuatia siku kadhaa za ghasia karibu na msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem ambayo imesababisha zaidi ya watu 170 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa Palestina. Akizungumza katika kikao cha wizara ya mambo ya nje ya Marekani, msemaji Ned Price alisema kuongezeka kwa ghasia katika eneo hilo kunatia wasiwasi.
We are deeply concerned by the recent violence in Jerusalem on the Haram al-Sharif Temple Mount and across the West Bank.
Tunasikitishwa sana na ghasia za hivi majuzi huko Jerusalem kwenye mlima wa Haram al-Sharif na ng'ambo ya Ukingo wa Magharibi.
We, as we did on Friday, continue to call on all sides to exercise restraint, to avoid provocative actions and rhetoric, and preserve the historic status quo on the Haram al-Sharif Temple Mount.
Sisi kama tulivyofanya siku ya Ijumaa, tunaendelea kutoa wito kwa pande zote kuzuia mapigano ili kuepuka vitendo vya uchochezi na kuhifadhi hali ya kihistoria iliyopo kwenye mlima wa Haram al-Sharif.
We also continue to urge Israeli and Palestinian officials to work cooperatively to lower tensions and ensure the safety of everyone.
Pia tunaendelea kuwasihi maafisa wa Israel na Palestina kufanya kazi kwa ushirikiano ili kupunguza mivutano na kuhakikisha usalama wa kila mtu.
We are deeply concerned by the recent violence in Jerusalem. Ensure the safety of everyone.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza hali ya maafa ya kitaifa kutokana na mafuriko makubwa karibu na jiji la Durban katika hotuba ya televisheni. Hadi sasa zaidi ya watu 400 wamethibitishwa kuuawa katika mafuriko na maporomoko ya udongo.
It is clear that
Ni wazi kwamba kuna maeneo mengine ya nchi yanahitaji msaada wa dharura.
urgent
Baraza la mawaziri lilikutana katika kikao maalum jana usiku na kuamua kutangaza mafuriko haya kuwa ni janga la kitaifa.
cabinet met in a special session state of disaster.
Na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanajeshi wawili wamewaua kwa risasi watu 15 katika mashambulizi tofauti. Afisa mmoja wa eneo hilo alisema askari mlevi aliyekuwa katika mashua kwenye ziwa Tanganyika aliwaua abiria wanne wakiwemo watoto. Baadaye askari huyo alizuiliwa katika jimbo la Kivu Kaskazini. Siku ya Jumapili, askari mwingine alimpiga risasi kanali, mlinzi wake na raia watano katika jimbo la Ituri. Muuaji huyo ambaye pia aliripotiwa kuwa mlevi alipigwa risasi na mwenzake alipokuwa akijaribu kutoroka. Wakati huo huo, katika eneo la Kivu Kaskazini, watu sita walijeruhiwa wakati wanajeshi waliporusha guruneti kwenye umati wa watu wakijaribu kuwakamata. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anaweza kuthibitisha sasa ya kwamba Urusi imeanza awamu yake ya pili ya mashambulizi nchini mwake. Ameeleza kwamba mashambulizi makali yanaendelea katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo la Donbas. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Maafisa nchini Ukraine wanasema mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika miji mbalimbali ya nchi hiyo yamesababisha vifo vya watu 17. Milio ya makombora imeripotiwa kusikika katika miji ya Luhansk na Donetsk. Katika siku ya jana Jumatatu, milio ya roketi na mizinga ilisikika ikishambulia miji ya maeneo ya mashariki, ambapo katika mji wa Kreminna uliopo Luhansk raia 8 waliuawa. Watu wengine 7 wamekufa na wengine 11 kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa katika mji wa Lviv. Meya wa mji huo Andriy Sadovyi amesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Mji huo wa Ukraine pia umeshuhudia makumi kwa maelfu ya watu wakiyakimbia mapigano na kuelekea Poland, hali inayomfanya meya huyo kukiri kuwa hakuna sehemu iliyo salama ndani ya Ukraine. Naye mwandishi wa BBC aliyeko katika eneo la mapambano nchini Ukraine ameshuhudia makombora yanayorushwa na wanajeshi wa Urusi.
I heard the sound of something like jets overhead.
Nilisikia sauti kama vile mlio wa ndege kichwani mwangu.
It's not clear if the strikes were launched from fighter jets or if they were missiles launched from outside Ukraine.
Haiko wazi kama mashambulizi hayo yalifanywa na ndege za vita ama makombora yaliyorushwa kutoka nje ya Ukraine, lakini binafsi nimeona makombora kadhaa yakitapakaa angani na halafu kushuka na kupiga paa za majengo kwenye miji, na baadaye tukaona moshi mzito mweusi ukiibuka.
But I actually saw a couple of the missiles myself streaking across the sky and then hitting buildings on the city's roofline. And then we saw the black plumes of smoke rising up. I actually counted 5 explosions myself, even though the city's officials are saying that there were 4 missile strikes.
Binafsi nilihesabu milipuko mitano licha ya kwamba viongozi wa mji wanasema ni makombora 4.
Mkuu wa kitengo cha usalama na ulinzi nchini Ukraine Alexei Danilov amesema Urusi imekuwa ikijaribu kupenya ili kuweza kusonga mbele katika miji iliyo mashariki mwa nchi hiyo. Awamu hii mpya ya mashambulizi yanayofanywa na Urusi ilikuwa ikitarajiwa kwa muda baada ya nchi hiyo kushindwa kuunyakua mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Hapo awali Urusi ilionekana kutaka kuiteka miji mikubwa ya Ukraine na kuiangusha serikali ya nchi hiyo.
Ni Halima Nyanza. Wabunge wote waliochaguliwa kutoka katika eneo la Ituri na Kivu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesitisha ushiriki wao katika kongamano lililokusudiwa kujadili kuendelea kwa hali ya hatari katika majimbo hayo mawili ambayo yamekuwa chini ya udhibiti wa jeshi tangu mnamo mwezi Mei mwaka wa jana. Mbelechi Msoshi na maelezo zaidi.
Wanabunge 70 wanaowakilisha raia wa majimbo haya mawili yaliyokuwa katika hali ya dharura tangu mwezi wa Mei mwaka jana, wanasema idadi yao ni ndogo sana na sauti yao haiwezi sikika wakati bunge lina wanabunge 500. Kwa kuwashawishi rais wa nchi kuondoa hatua hiyo, lazima wasishiriki tena katika kikao ambacho kitajadili kuhusu hali ya dharura, kwani kila mara wanapoomba hatua hiyo yaondolewe hakuna mwenye kubali pendekezo zao, wakati hali ya usalama inaendelea kuzorota. Huyu hapa ni Mumbere Remi, mbunge toka Kivu Kaskazini, ambaye amesoma tamko yao ya pamoja.
Hali la dharura limeandaliwa ili lije limalize vita, lakini imeonekana kama hali hilo limeshindwa kumaliza vita. Hali ya vita limeendelea, watu wameendelea kuchinjwa, nyumba zimeendelea kuunguzwa, watu wameendelea kubebwa kwenye pori. Ndiyo maana wanabunge wamesimama na wameomba hali la dharura liondoshwe.
Lieutenant General Luboya Nkashama anaongoza jimbo la Ituri tangu Mei kwa lengo ya kuimarisha usalama. Amesema katika jimbo lake ni baadhi ya raia wa jimbo hilo ndo wanachochea ukosefu wa usalama wakijiunga na uasi. Lazima wanabunge wajaribu kuzungumza nao
Zaidi zaidi na ADF. Sasa wao waoneshe mafamia yabo hii kunapigana makodeko ni watoto wa hapa. Wao waoneshe wale watu waache vita. Kama wanaonesha itakuwa mzuri sana. Itatusaidia sisi juu ya kusema waseme tuende tunafanya kazi mubaya, hakuna shida. Wao ni kazi yao wanafanya na sisi tunafanya kazi yao.
Lakini nini kabisa suluhisho kwa hali hiyo? DJ Biteki ni mchambuzi wa masuala za usalama katika eneo la maziwa makuu.
Kaa kuzungumza, kutengeneza jeshi na kuweka vyombo vya kiusalama ambavyo vina nia ya kufanya kazi, vina nia ya kusaidia na kumaliza tatizo, badala ya kutumia vyombo hivi ambavyo vinakuwa huko vya kiusalama kama ujasusi, kama wanajeshi ambao lengo lao kubwa ni kupata pesa, kuiba na kuchuruza rasilimali ya Kongo. Hawana lengo lingine.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya raia 2000 tayari kufariki tangu hali ya dharura ilitangazwa katika majimbo haya mawili ambayo imeongezwa na wanajeshi tangu mwezi wa Mei mwaka 2021.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Naam, Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa sehemu ya wajumbe katika jiji la New York kuzindua mpango unaojikita katika masoko ya sekta ya utalii wa Tanzania pamoja na kuwavutia wawekezaji nchini uliopewa jina la Royal Tour. Watu 400 walihudhuria katika hafla hiyo. Awali nimezungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbas. Nimetaka kufahamu uzinduzi wa Royal Tour umekwendaje.
Na uzinduzi umekwenda vizuri sana na umekamilika vizuri, watu wengi sana pia ni hata kukosa nafasi. Tunaamini baadaye watazidi kupata nafasi kadri tunavyozidi kuendelea kuizindua. Lakini Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo na alikuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho, na hata baada ya uzinduzi amepata nafasi ya kuzungumza na watu pia kutoka mataifa mbalimbali kumuuliza maswali, na wengi sana wakionyesha kwanza wanamshangaa kwa maana ya kumwadmire yeye kuwa kiongozi mwanamke anayefanya kazi kubwa sana ya kuiendeleza nchi yake na kutangaza, lakini wakamuuliza maswali yanayo Tanzania, na wengi wakieleza kwamba wanatamani baada ya kuiona filamu hii kufika Tanzania, na hata baadhi ya watu ambao wengine walisema wamefika Tanzania zaidi ya lakini wakasema tayari kuendelea kuja Tanzania.
Naam, Dr. Abbas, hili swali limekuwa likitembea sana nchini Tanzania kwamba kwa nini uzinduzi umefanyikia nchini Marekani na si Tanzania, sehemu husika ya Royal Tour, na ina umuhimu gani kwa Tanzania katika kipindi cha wakati huu?
Kwanza watu wafahamu kwamba lengo la hii filamu ni kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo Marekani moja ya soko kubwa sana la utalii, soko lenye watu zaidi tatu, lakini ni soko ambalo linavuta dunia nzima, kitu ambacho nchi yako inacho, kwa maana kwamba hapa ndipo kwenye TV kubwa zote duniani.
Dr. Abbas, tupe taswira ya kile ambacho kimetokea wakati wa uzinduzi. Mambo gani ambayo yanaweka ishara kwamba sasa Royal Tour imezinduliwa nchini Marekani?
Tunayo furaha kwamba filamu hii iko hadharani na taratibu kwa mujibu wa kadri ya taratibu za mitandao na maeneo mengi. Kwa hiyo jambo lilikuwa tukio kubwa na watu kwa mataifa mbalimbali pia baada ya kalia walipata nafasi ya kuuliza maswali Mheshimiwa Rais wetu, na waliojitokeza wengi kuonyesha hata ambao wamekwenda Tanzania baada ya kuiangalia filamu wanasema hamu ya kwenda zaidi Tanzania, lakini wapo waliomwadmire kiongozi wetu kama rais mwanamke wa bara la Afrika.
Naam, ni Dr. Hassan Abbasi kama nilivyozungumza naye awali. Niombe radhi tu kwamba usikivu wa sauti baina yangu pamoja na Dr. Abbas haukuwa mzuri, lakini mambo yamekwenda vizuri na hivi sasa ninaye hapa David Nkya.
Oh yes.
Umeshafahamu sasa eh? Twende.
Huku kuna uzinduzi wa Royal Tour na mimi na uzinduzi wangu.
Naam.
Nitakwambia.
Sawa.
Mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo na mchumba wake Georgina Rodriguez wametangaza kifo cha mtoto wao wa kiume ambaye amefariki wakati akiwa anazaliwa.
Pole.
Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno mwenye miaka 37 na mchumba wake Rodriguez mwenye miaka 28 walikuwa wanatarajia mtoto ama walikuwa wanatarajia watoto wawili ama wanaita ni mapacha. Mtoto wao wa kike amezaliwa salama na kwa mujibu wa taarifa ya familia inasema anaendelea vyema. Katika taarifa yao kwenye mitandao ya kijamii, familia ya Ronaldo imesema imepokea kwa huzuni kifo cha mtoto wao ambaye huenda angekuwa mtu maarufu katika siku za usoni kama alivyo baba yake hivi sasa. Tunasema Mungu ametoa na ametoa vile vile, si ndio?
Naamini ya.
Kwingineko basi, klabu ya Barcelona imekubali kichapo cha kushangaza kunako La Liga kutoka kwa timu ama kibonde Cadiz walio hatarini kushuka daraja na kuwaacha viongozi wa Real Madrid ama viongozi wa ligi hiyo ambao ni Real Madrid kutoa ubingwa wa Hispania ama kuwa katika wakati mzuri wa kutoa ubingwa huo. Wageni walianza kabumbu wakiwa katika timu ya tatu mkiani, lakini Lucas Perez alipachika goli ambalo limefanya Cadiz kuwa na matumaini ya kusalia kunako La Liga. Hii inakuwa mara ya kwanza kwa Barca kupoteza La Liga tangu Desemba 4 na hivyo kuhitimisha mfululizo wa mechi 15 bila ya kufungwa. Barca inashika nafasi ya pili nyuma ya Madrid kwa pointi 15 huku ikiwa imesalia na michezo 7 peke yake. Katika tenis basi, Kenya imejipatia mafanikio makubwa katika mbio za Boston Marathon baada ya Evans Chebet kuwashinda mabingwa wawili waliopita na kushinda taji la wanaume, huku bingwa mtetezi wa Olympic Peres Chepchirchir akinyakua taji la wanawake. Chebet ameshinda kwa muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 51 na kufika kileleni mwa jukwaa la kwanza la Kenya tangu mwaka 2012 aliposhinda mshindi Boston wa michuano hiyo 2019 Lawrence Cherono kwa sekunde 30, huku bingwa mtetezi Benson Kipturo akiwa watatu kwa saa 2 sekunde 7 saa 2 dakika 7 na sekunde 27. Huu unakuwa ni ushindi wa kwanza wa mbio za marathon kwa Chebet mwenye miaka 33 ambaye alikuwa wa nne katika mbio za London Marathon mwaka jana. Regina anasema hata kama wewe ni rafiki yangu kiasi gani, ndio nipungie mkono ukiwa kwenye defender ya polisi kweli?